MSN Sports leo tupo Saporito kwa ajili ya kuangalia mchezo kati ya KMC dhidi ya Young Africa kwenye uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Morogoro. Tupo na Omar Kombo.
Kimsingi ni kwamba ilikuwa ni mechi ambayo kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wameitawala sana mechi kuliko KMC, na ni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Yanga wamefanikiwa vizuri kwenye kuwafanya KMC wasiwe comfortable wakiwa na mpira mguuni, hasa wanapoanza kufanya build up. Ukitazama jinsi ambavyo Yanga wanachokifanya ni uwezo wao mkubwa wa kuipress vizuri build up ya KMC. KMC wakiwa wanataka kuanzisha mpira, unamuona Maxi, unamuona Mzize, unamuona Pacome na Azizi. Hawa ndo wanakuwa watu wa kwanza ambao wanatengeneza mstari wa watu wanne ambao ni kama ndo muundo wa pressing ya Yanga kwa leo. Jinsi ambavyo wanakimbia kwenda kuwafanya masenta back wawili wa KMC, Dante pamoja na Shemvun, kutokuwa free kwenye kuanza kufanya build up, na hata viungo wa KMC kwa tafsiri ya Tangalo pamoja na Ndala. Kwa hiyo Yanga cha kwanza wamefanikiwa hicho, kumfanya KMC asiwe comfortable na mpira hasa akiwa anaanza kufanya mashambulizi, na ndo maana umeona hata goli moja ambalo Yanga wamelipata ni matokeo ya kuanza kuwa press vizuri KMC kwenye sanduku lao la kwanza. Lakini kitu kingine ambacho KMC wamefanikiwa, I mean Yanga wamefanikiwa, ni jinsi ambavyo wanapokuwa na mpira unamuona Pacome, Maxi pamoja na Azizi, jinsi ambavyo wanafanya mikimbio mizuri kwenye eneo la katikati mwa uwanja na wakuwaruhusu mabeki wao wa pembeni, wakati wao wanaingia kati, mabeki wao wa pembeni kuweza kufanya overlapping. Kwa tafsiri ya Kibabage, upande wa kushoto anakimbia paka mwisho kwenye sanduku la mwisho, and then pia upande wa kulia Yao Yao amekuwa mzuri sana kwenye kumaliza uwanja na inawasaidia pia I mean Yanga kuweza kutengeneza overloads nyingi wakati wana mpira mguuni. Kwa hiyo kipindi cha pili ambacho wanachopaswa kukifanya ni kuhakikisha kwanza wanakuwa na utulivu wa kutosha, hasa Clement Mzize ambaye anaonekana leo target yake mbele ya goli imekuwa mbovu sana, au otherwise Joseph Guede aweze kupewa nafasi badala ya Clement Mzize ili aweze kuziconvert nafasi nyingi ambazo Yanga wanazitengeneza kwenye eneo lao la mwisho.